Bana, kwa kitu ambacho amekiposti mwanadada Kajala kimeonyesha wazi the way ambavyo ameanza kulimiss penzi la mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Tunafahamu Harmonize this time around hayuko nchini, lakini kikubwa ambacho nimekuja kuprove ni kwamba mwanamke mkishapendana naye akakupenda kutoka moyoni, ataenda atafanya yote, lakini mwisho wa siku atakukumbuka. Yani wadada ni watu ambao wamejaliwa moyo fulani hivi wa kupenda, yani wana mapenzi ya kweli, hata mkiachana kwa muda baadaye ataanza kukutafuta na kuanza kushow love, kuweza kujionyesha the way ambavyo anakuelewa bado. Sasa ndio kitu ambacho kimetokea kwa mtu mzima Kajala, ameshindwa kujizuia na kuweza kuposti vitu ambavyo vimeonekana wazi kabisa kwamba ni ishara za kuweza kulihitaji tena penzi la mnyama mkali Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, kijana mdogo ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 kule Chitoholi, Mtwara. Sasa nitakusogeza na vitu vyote ambavyo ameweza kuviachia au ameweza kuvionyesha mwanadada Kajala kwenda kwa Harmonize, au viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba amelimiss sana penzi la mtu mzima Harmonize. Lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidondoshia maoni yako kwenye comment section. Ukiona maandishi hapo chini bado ni mekundu yameandikwa subscribe, hebu yabonyeze. Bila shaka umeshayabonyeza. Ukisha kama umeyabonyeza utaona alama ya kengele inatokea, na hiyo itakupa uhakika wewe kuweza kujiunga na familia yetu, na utakuwa ukipata notification pale ambapo tutakuwa tukiachia kazi kali. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada Kajala ameanza kuonesha hisia hizo kabla ya kuposti siku kadhaa ambazo zimepita, na hisia hizo alianza kuzionyesha kwa kuweza kucheza nyimbo za Harmonize ikiwemo ngoma ya Sandakala ambapo alionekana akiicheza Dodoma ye pamoja na Baba Levo, lakini walikuwa na mheshimiwa mbunge wa Dodoma na si mwingine ni Mheshimiwa Anthony Mavunde, na alionekana kupagawa na ngoma ya Harmonize ambayo inafahamika kama Sandakalawe, na anasema ni moja kati ya ngoma ambazo anazipenda, na Harmonize aliweza kushare kipande hicho cha video Kajala akiwa anacheza nyimbo hizo. Sasa hiyo sio story tena. Story ni vile vitu ambavyo anaviposti mwanadada Kajala kwenda kwa mtu mzima Harmonize. E bana, kwa kitu ambacho amekiposti Harmonize watu wamekichukulia, ambacho amekiposti mwanadada Kajala watu wamekichukulia ni ule upendo ambao bado wanao kwenda kwa Harmonize. Tunafahamu this time around wameachana, lakini ameposti picha fulani ambayo inamuonyesha akiwa amevalia kisuruali fulani na kitopu fulani hivi, na akaisindikiza na caption ambayo imeandikwa hivi: "You deserve healthy love, remember that." Akawa amemtag mpiga picha yake ambaye anafahamika kama Ash Images, lakini akawa amemtag na mtu ambaye amemvalisha anafahamika kama Lorenzo pamoja na Abani Trent. Kwa maana ya hiyo sentence anakuambia unastahili mapenzi yenye afya. Watu wengi wameweza kutafsiri posti hii kama kitu ambacho kinaenda kwa mtu mzima Harmonize, kwamba this time around tunafahamu Harmonize ni moja kati ya watu ambao wako single, kwamba this time around anastahili mapenzi yenye afya, asiende kupapatika. Mapenzi yenye afya atayapata wapi? Atarudi kwa Kajala na aweze kupata mapenzi hiyo. Hiyo ndo the way ambavyo watu wengi wameweza kutafsiri issue hiyo ambayo ameiposti mwanadada Kajala katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini muda mchache baadaye mwanadada Kajala ameona sio case, lakini sio dawa, ameamua kuposti posti nyingine ambayo hii watu ndo wameichukua moja kwa moja kabisa na kusema kwamba hii posti inahusiana na mtu mzima Harmonize. As we all know kwamba mtu mzima Harmonize hayuko nchini Tanzania. Licha ya kwamba hayuko nchini Tanzania, yuko far away, yani distance yake ni far away from home. Kwa hiyo Kajala alichokiandika amesema "There is someone always loving you from a distance." Anakuambia kuna mtu ambaye anakupenda lakini yuko mbali. Kuna mtu ambaye anakupenda lakini yuko mbali. Na watu hii ndo wameitafsiri kabisa moja kwa moja kwamba hii inaenda kwa Harmonize kutokana kwamba Harmonize hayuko nchini this time around, na licha ya kutokuwa nchini lakini bado kuna mtu ambaye anampenda ambaye yuko naye far away, yani hawako karibu, na watu wengi wameweza kuitafsiri hivyo. Lakini muda mchache baadaye Kajala ameona sio kesi wala sio dawa, akaenda kuongelea swala pia ambalo linahusiana na kusamehe. Akaposti picha nyingine ambayo inamuonyesha akiwa ameshikilia kibegi na amevaa kitrack fulani na kitop fulani akiwa anaonyesha kitovu kama kawaida yake, na akaisindikiza na caption ambayo inafahamika kama "Self forgiveness is a slow process." Anakuambia kusamehe ni jambo la kawaida, la taratibu taratibu, sio yani mtu unamsamehe tu from nowhere. No, yani kitu kinaanza taratibu, unaenda unamsamehe taratibu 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 hivyo hivyo. Lakini hivyo hivyo Kajala ameona sio case pia, akaendelea kudondosha posti nyingine ambayo inamuonyesha akiwa amevalia kinguo fulani hivi na akasindikiza na neno ambalo linasomeka hivi: "Everything will come together in the right time." Anasema muda ukifika kila kitu kitakuwa pamoja, kwa maana ya kwamba kila kitu kitakuwa pamoja muda ukifika. Watu wengi wameweza kutafsiri hizi posti za mwanadada Kajala kama vile ni posti ambazo amemlenga mtu mzima Harmonize, Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Na of course ukiweza kuzitafsiri hizi posti utaweza kuona the way ambavyo zinahusiana na Harmonize moja kwa moja. Ya kwanza inakwambia you deserve earth love, unastahili mapenzi ya kweli. Ya pili akasema siku zote kuna mtu ambaye anakupenda kutokea mbali, na tunafahamu Harmonize this time around yuko mbali from home, yani yuko mbali kutoka Tanzania kwa sababu this time around yuko Marekani, mtu mzima Harmonize. Lakini pia post nyingine anakuambia self forgiveness is a slow process. Anakuambia kumsamehe mtu, samehe ni jambo la taratibu, sio kwamba mtu unasema, yani kama Kajala aweza akatoka hapa this time around akamwambia akasema nimemsamehe Harmonize, lazima aende anasamehe taratibu taratibu mpaka itafika wakati wataweza kufanya ile reunion na kuweza kurudiana. Lakini post nyingine anakuambia everything will come together in the right time, anamtoa shaka kwamba kila kitu kitakuwa sawa muda muafaka ukifika, kitu ambacho watu wengi wameweza kupigia mstari na kusema kwamba hizi ni dalili nzuri tu za mwanadada Kajala kuonesha kulimiss penzi la mnyama mkali Harmonize Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkaali all the way from Mtwara Tanzania, ambaye this time around yuko nchini Marekani kwa ajili ya shows zake, na moja kati ya show ambazo atazifanya mtu mzima Harmonize ni ile show ambayo ataifanya siku ya kesho. Bana Harmonize, tunakutakia kila laheri katika mbanga zako, katika issue zako zote za kutafuta maisha. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba if you are loved by the woman just stay humble. Yani kama mwanamke amekupenda just stay humble, yeye mwenyewe atajileta na ataweza kujirudisha kwenye game. Na tunakumbuka the way ambavyo ile couple ya Harmonize pamoja na mwanadada Kajala, the way ambavyo ilikuwa hot, ilikuwa ni moja kati ya hot couple kuwahi kutokea ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava, lakini na tasnia nzima ya uigizaji ni moja kati ya couple ambazo zimewahi kutikisa sana, kutokana na kila mtu aliweza kuchora tattoo ya mwenzake kwenye shingo, kila mtu aliweza kufanya kile kitu ambacho kinawezekana kwa ajili ya mwenzake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viliweza kuhappen, lakini baadaye ilitokea mbilinge mbilinge za hapa na pale, mara ikatokea Rayvanny Vanny Boy akaweza kuingia katikati. Kwa hiyo endelea kukaa karibu sana na Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili utakuwa ukisogezewa hapa hapa Elly Media. Kikubwa ni wewe kusubscribe na kuendelea kutega sikio. Shout out kwa wanetu ambao mmekuwa mkitokea comment kwenye comment section, na mimi sionagi kama ni tabu kuweza kuwataja. Shout nyingi ziende kwa Margaret Rimo, shout nyingi ziende kwa Anzaro Leadership, shout nyingi ziende kwa Sule Ish, shout nyingi ziende kwa mtu mzima Amina Mkopi, shout nyingi ziende kwa Biamungu Nene, shout nyingi ziende kwa Drama TZ, kwa Mtoto Media, lakini na Imana Joe na Alfred Ray. Sule Ish ni moja kati ya watu ambao mna comment sana na tunaona comment zenu. Patrick Paruku, lakini shout nyingi ziende kwa James Nderwa, shout nyingi pia ziende kwa The Iron Lady HK, ni moja kati ya watu ambao mmekuwa mkishow love la kutosha. Na sign out, boom shakalaka.